Superstar wa Brazil ambaye aliwahi kukipiga katika klabu za Barcelona, PSG na kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Hilal ya kule Saudi Arabia, amekutana na rungu zito baada ya kuachana na baby mama wake mwezi mmoja tu baada ya kufanikiwa kupata mtoto. Mpenzi wa Neymar aitwaye Bruna Biancardi ametangaza rungu hilo kupitia mtandao wake wa kijamii akisema kuwa hataki aingiliwe katika uamuzi huo kwa kuwa ni jambo lake binafsi. Mrembo Bruna aliendelea kwa kusema, nimetolewa taarifa rasmi na za kufikirika hata wengine katika mfumo wa utani katika maisha yangu ya kila siku, lakini leo naomba kufahamisha umma ya kuwa nipo single, akimaanisha ya kwamba hana mtu yoyote kwenye mahusiano kwa sasa. Mrembo Bruna aliendelea kwa kusema, mimi na Neymar ni wazazi bora na hiyo ndiyo sababu ya sisi kuwa pamoja. Naamini hili litaendana kinyume na habari zinazosambaa kwa sasa. Asante. Okay, taarifa hizi zinakuja siku chache tu baada ya kuzuka kwa taarifa za Neymar kuhusika kumchiti mwanadada huyo na kutoka kimapenzi na modo wa huko Brazil, ambapo ushahidi unaonyesha kuwa mchezaji huyo wa Brazil Neymar dos Santos Jr alikuwa akimtumia SMS katika mtandao wa Instagram modo huyo, ambapo wengi tunafahamu jumbe za Instagram ni DMs. Kwa hiyo unaweza kusema ya kwamba Neymar alikuwa akimDM modo wa Kibrazil, ambapo ushahidi unaonyesha ya kuwa Neymar alikuwa akituma ujumbe ukihitaji kukutana kimwili na modo huyo kutokea Brazil. Ukiachana na hapo, Neymar akazidi kuchefua moyo mpenzi wake baada ya kuonekana kuzungukwa na warembo wawili katika moja ya klabu zilizopo ufukweni huko nchini Brazil mnamo mwanzoni mwa mwaka huu 2023. Na wengi walikuwa wanashangaa inakuwaje ndani ya miaka miwili Neymar bado yupo kwenye mikono salama ya mwanadada Bruna Biancardi, na sasa baada ya kumzalia tu mdada huyo ameamua kubwaga manyanga. Mwezi mmoja baada ya kumzalia Bruna, mpenzi wa Neymar, baada ya kusikia vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea kati yake yeye na Neymar, kuchitiwa na modo, lakini pia kuonekana kupiga picha zinazoonyesha yuko na wapenzi warembo wa kike wawili, Bruna amevumilia vyote, lakini kwa sasa mwanadada huyo amekubali yaishe. Na kwa taarifa nzuri kama hizi, tafadhali subscribe kupitia chaneli yetu. Mimi naitwa Kashasha, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram yetu ya @realkashasha. Uwe na wakati ulio mwema.